Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Dada Wadogo Media, leo tupo katika parokia ya Mavulunza ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nipo na askofu mteule msaidizi wa jimbo hili kuu la Dar es Salaam, Baba Stefano Msomba. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Nitume Mimi. Basi nitazungumza machache na baba, naye atatueleza kinagaubaga kuhusu historia yake ya wito mpaka kufikia kuteuliwa kuwa askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina sisa.
Habari za kazi, naendeleaje hapa?
Nzuri nzuri. Sisi tunaendelea vizuri, Jumapili inaenda vizuri.
Kwa kweli tunashukuru.
Ndio.
Basi watazamaji wangependa kufahamu kwa ufupi kuhusu historia yako ya wito, ulipataje pataje mpaka kufikia daraja lako la upadri na hata sasa hivi kuteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu baba.
Kwanza kabisa tutaongelea mambo haya ya wito, lazima tuanze na kuzaliwa.
Ndiyo.
Nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1969 katika kijiji cha Malonji, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Na mimi sikuzaliwa katika familia ya Kikristo.
Ndiyo.
Nimezaliwa katika familia mchanganyiko. Mama yangu alikuwa dhehebu la Last Church na baba alikuwa Hasari. Kwa baada ya kuzaliwa tumekuwa na kulelewa vizuri, maana yake kutokana na mapokeo yalivyokuwa, tumelelewa vizuri. Baadaye nilipokuwa, ndugu zangu na wengine wakajiunga wakamfuata mama kwenye dhehebu lake, lakini mimi sikuweza.
Ndiyo.
Baadaye nilipokuwa naendelea kukua, nikiwa nimeanza shule ya msingi, basi kule shuleni kulikuwa na Wakatoliki. Wakatoliki katika kijiji chetu walikuwa chache sana. Kwa walikuwa na sali darasani, na wakati mwingi alikuwa akija paroko, maana parokia yetu ilikuwa inaongozwa na wamisionari wa Afrika, White Fathers.
Ndiyo.
Kwa kuna paroko alikuwa anaitwa Rafael Rojo. Kwa alikuwa anakuja kuongoza misa pale shuleni, kwa sababu wale Wakatoliki walikuwa na sali darasani. Kwa kabla ya kuongoza misa alikuwa anaongea na wanafunzi, wanamuuliza maswali, hata walimu.
Wanafunzi.
Alafu baadaye anaongoza misa kwa Wakatoliki. Mimi wakati huo sio Mkatoliki. Baadaye mwaka 1984 niliona au nikajisikia kuwapenda Wakatoliki.
Ndiyo.
Kwa hiyo sikufahamu inabidi ufanye nini ili uweze kujiunga na Wakatoliki. Kwa hiyo mimi niliandika barua ya maombi kuomba kujiunga na kanisa Katoliki. Baadaye waliniambia njoo tu, nikaenda, wakanipa utaratibu ili uweze kubatizwa unahitaji ufahamu sala kwanza. Kwa mimi niliona nina hamu ya kubatizwa, kwa hiyo nikashika sala mara moja na nikawaambia sala zote nafahamu. Wakanijaribu kweli, ni zote naweza nikazisema kutoka kichwani.
Na ulizishika sala hizo kwa muda gani?
Yaani mwezi hakuisha, nimeshashika zote kwa sababu hamu yangu ni batizo, ni batizo.
Ulishazishika sala zote? Ni kuwa mtaluki.
Baada ya hapo wakaniambia hatufuati tu hilo, kuna muda. Na hawa wamisionari wa Afrika walikuwa na mtindo wa walau uhudhurie katekumeni miaka miwili na nusu. Kwa 1984 nimekuja kubatizwa 1986 tarehe 28 mwezi wa 6.
Ndiyo.
Baada ya ubatizo katika jimbo letu wakati huo walikuwa wanaruka mwaka mmoja mmoja kwa ajili ya kipaimara. Bahati nzuri sasa mwaka niliobatizwa ndio ulikuwa ni mwaka vile vile wa kipaimara.
Kwa kipaimara.
Kwa hiyo nimebatizwa mwezi wa 6, tarehe 21 mwezi wa 9 nikapata kipaimara.
Kipaimara.
Baada ya kipaimara ndipo hapo sasa yakaja haya, hasa nilikuwa nikimwangalia yule paroko wangu anavyosali, na wakati mwingine nikipita maeneo ya parokiani naona, na nikawa naona hata masista wakati mwingine.
Ndiyo.
Baadaye nikapendezwa Nikasema ngoja niandike maombi.
Mm.
Kwa ndio nilipoandika maombi ya kujiunga na shirika la Mtakatifu Agustino.
Mm.
Alafu nikaandika vile vile maombi kujiunga na shirika la Don Bosco.
Mm.
Sasa akajibu haraka Agustinian.
Mm.
Walipojibu basi nikamwambia paroko, paroko, mimi ni nataka nijiunge.
Ndiyo.
Wakaleta fomu zile, kanihojihoji maswali kama ninafahamu wito huo naupenda.
Mm. Unapenda kweli. Mm.
Baadaye akasema tutakuchunguza zaidi, na yeye akawa amehama.
Mm. Ah.
Akaja paroko mwingine, huyu nilipomwendea ndakazitafuta zile fomu tukajaza naye zikapelekwa shirikani. Baadaye nikaitwa ndio kujiunga sasa shirika la Mtakatifu Agustino kwa hatua ya kwanza uaspiranti.
Mm.
Baada ya uaspiranti huo nikaingia ukandidati. Baadaye nikatumwa kusoma seminari ndogo ya Maua kule Kilimanjaro.
Mm. Ndiyo.
Kwa nimeanza kidato cha kwanza 1989 ndio nilipoanza pale. Sasa mazingira ya kwetu wanazomea ukiwa padre.
Ndiyo.
Ya kwanza tu unapoanza wanaona kama akili zako si sawa.
Mm. Mm. Haziko sawa.
Kwa hiyo nilipoenda Moshi nikawaona wale wananipokea, nilifurahi sana. Sasa kumbe kuna mazingira ambayo hawazomei.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa nilipendezwa kiasi kwamba wakati mwingine hata sikuwa naenda likizo nyumbani.
Nyumbani.
Kwa nabaki pale pale na baadaye wananitembeza maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro, hasa upande ule wa Uchagani kule.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo nimemaliza kidato cha 4 mwaka 1994, 92, sio 94, 92. Alafu baada ya kumaliza nikaenda tena shirikani kwa ajili ya upostulanti.
Ndiyo.
Nikakaa walau miezi 6 ile ya kusubiria matokeo.
Mm.
Baadaye nikaa nimefaulu kwenda kidato cha 5 na cha 6.
Mm.
Nikaenda pale pale Maua Seminari.
Ndiyo.
Kwa nikasoma, nikamaliza mwaka 1995.
Mm.
Baada ya kumaliza form 6, kabla ya matokeo, nikaanza tayari masomo ya philosophy, falsafa pale Morogoro, Jordan.
Mm. Mm. Ndiyo. Asante baba, kabla haujaanza masomo yako ya falsafa hapo Jordan Morogoro, je, zile process ambazo ulikuwa unafanya kujiunga na Ukatoliki, je, wazazi walikukubaliaje? Labda ulipoambia kwamba mimi nataka kuwa Mkatoliki, kwamba mama ni dhehebu lingine na baba ni dhehebu lingine, wewe peke yako ndio uliamua kwenda Ukatoliki na mpaka kwenda seminarini?
Mwanzoni nilipokuwa ninaanza naenda kusali kanisa Katoliki, nilikuwa na kaka yangu.
Mm.
Kaka yangu huyu na yeye akaenda Moravia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hiyo Jumapili tukatawanyika, mimi naenda Katoliki, yeye anaenda Moravia. Kwa mwanzoni nilikuwa peke yangu.
Ndiyo.
Baadaye nikamvuta kaka yangu niliyemfuata.
Mm.
Nilipomvuta huyu akaweza kubatizwa na yeye na baadaye akafunga hata ndoa Katoliki.
Mm. Ya Kikatoliki. Wazazi walibaki hapo hapo tu.
Hapo hapo baba alikuwa asali, ni mama tu mwenye dhehebu hili la Nasi Cheche.
Mm. Mm.
Na baadaye nilipoanza seminari ndogo, taratibu nikirudi likizo namwambia mama, mama inabidi uwe Mkatoliki.
Mm. Ndiyo.
Taratibu niliongea naye, baadaye alikuja kunielewa.
Mm.
Na mwisho akaja kanisa Katoliki akabatizwa.
Mm.
Kwa hiyo mpaka anafariki
Alikuwa Mkatoliki.
alibatizwa kanisa Katoliki kwa jina la Maria.
Mm. Safi. Kwa hiyo umemvuta mama kukufuata wewe, manake umezaliwa dhehebu lingine, lakini na mama naye ukamvuta akawa Mkatoliki.
Akawa Mkatoliki. Akawa Mkatoliki.
Safi kabisa. Mm. Baada ya kujiunga na falsafa katika chuo cha Jordan, nini kilifuata tena?
Baada ya hapo niliendelea kusoma Jordan kama mpostulanti wa shirika la Mtakatifu Agustino.
Ndiyo.
Na wakati huo matokeo yanakuja, nilifaulu. Kaendelea na masomo ya falsafa, kapata degree ya kwanza, nasema shahada ya kwanza ya falsafa mwaka 1998.
Ndiyo.
Baada ya kumaliza hivyo, kawaida huwa tunaomba sasa, unaomba unovisi sasa.
Mm.
Kwa ndo nikaomba unovisi, nikakubaliwa.
Mm.
Kwa hiyo kundi letu tulikuwa watatu, tukaenda kufanyia unovisi Ufilipino, Philippines.
Mashariki ya Mbali.
Na hapa kwa Tanzania labda novisiati mnafanya mkoa upi?
Mwanzoni wakati wangu tulikuwa tunaenda Ufilipino, ndio tulianzisha grupu ile kwenda kule.
Ndo mlianza nyinyi wa kwanza.
Baada ya hapo saa hizi ni Mwanza, wamefungua Mwanza.
Ndio.
Kwa tulifanyia sisi Ufilipino mwaka mmoja.
Ndio.
Baada ya mwaka huo 1992, 99, sio 92, 99 ndipo nilipofunga nadhiri zangu za kwanza huko huko Ufilipino.
Huko huko Ufilipino. Na mazingira yalikuwaje?
Mageni kwanza, kiasi kwamba unapomwona mwenzako mnafanana rangi unaona kama ni ndugu yako.
Wazazi? Ni ndugu yako kabisa
Na kwa sababu hiyo ndio maana kulikuwa na umoja wa sio wa Tanzania ila wa Afrika.
wa Afrika.
Hata siku ile tunafunga nadhiri za mwanzo tukiwa watatu, walikuja kwa ajili ya kutusherehekea. Kwa tulipofunga nadhiri za kwanza ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999.
Safi kabisa. Ndiyo.
Baadaye yule master wetu wa novisi akasema tutembelee wala Philippines. Tukatembelea kidogo sehemu ambayo ni muhimu. Baadaye tukarudi tena Jordan. Kwa Jordan sasa hatua iliyofuata ni kwa ajili ya masomo ya teolojia. Kawaida tuna miaka 4 pale.
Ndiyo.
Na wakati huo sasa baada ya kufunga nadhiri kila mwaka lazima kurudia. Kila mwaka lazima kurudia, kila mwaka baada kurudia. Kwa 2002 ndipo nilipotuma tena maombi ya kufunga nadhiri za daima.
Dada.
Kwa nikakubaliwa kufunga nadhiri za daima tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1900 na 1900 2002, mwaka 2002. Nilibahatika kwa sababu ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 9 ni siku yangu ya kuzaliwa.
Na siku ulokuzaliwa.
Ndio niliofunga nadhiri za daima na mwenzangu tu wawili.
Sawa.
Baada ya hapo tarehe 9 mwezi wa 12 2002 nikapata ushemasi.
Ndiyo.
Na mwaka 2003 tarehe 24 mwezi wa 7 nikapata daraja ya upadre. Nilipatia parokia ya Mtakatifu Mikaeli Mahanje, Songea, jimbo kuu la Songea.
Songea. Wazazi nao walikuja.
Wakati huo wazazi wangu wote wameshafariki tayari.
Waishafariki.
Kwa ila kaka zangu walikuja na katekista, hata paroko na walau mapadri wale ambao tumetoka parokia moja.
Na ndugu wengine. Na paroko ambaye alikubatiza naye aliweza kufika siku hiyo?
Wakati huo huyo paroko alikuwa ameshaondoka.
Alishahamishwa, alikuwa mwingine.
Maana alikuwa ni Mfaransa. Kwa hiyo wao wakifikia umri fulani wanarudi kwao.
Wanarudi kwao.
Kwa alirudi Paris na baadaye nikuja kugundua kwamba alishafariki. Hata wakati fulani nilitembelea Paris nikashindwa tu kwenda kuona kaburi lake, lakini wala nilikutana na askofu aliyemzika.
Kaburi lake. Basi nashukuru sana baba. Baada ya kupata daraja takatifu ya upadre.
Baada ya kupata daraja takatifu ya upadri, parokia yangu ya kwanza ni Mavurunza.
Aha.
Kwa nilipangiwa Mavurunza kama paroko msaidizi. Wakati huo tulikuwa na nyumba hii, tulikuwa na nyumba fulani ndogo ndogo kule. Ndio tulikuwa tunakaa. Kwa nikawa paroko msaidizi hapa, nasema kwamba yani kwa upande wa wazalendo wa kwanza alikuwepo mzungu mmoja, alafu paroko alikuwa ni Mwafrika, ni mzalendo wa kwetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukawa watatu hapa.
Ndiyo.
Mpaka ilifika kipindi fulani tuliwahi kuvamiwa na majambazi hapa kule kule tulikokuwa.
Hapa hapa. Ndiyo.
Walao yule mwingine alikuwa ameenda likizo Ulaya, sisi tukabaki wawili, wakatuvamia mle ndani. Wengi walikuwa wanatafuta sadaka basi
Ndiyo.
wakatusubaisha, wakachukua zile sadaka wakaondoka.
Sadaka zote.
2004 mwezi, maanake mimi nimepata 2003, kwa hiyo nilikaa karibu mwaka mmoja. 2004 shirika likaona kwamba nikasomee mababa wa kanisa niende Roma. Kwa hiyo 2004 nilienda Roma kwa ajili ya masomo ya mababa wa kanisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilipoenda Roma nimekaa kule, nimesoma walau miaka 4. Nikasoma na baada ya kumaliza, nimemaliza 2008.
Moja kwa moja nikapangiwa sasa malezi Morogoro. Kwa nikaenda kuwalea vijana na kufundisha Jordan.
Kuwalea vijana.
Kwa nikawa nafundisha Jordan, mababa wa kanisa wakanipa na historia ya kanisa Afrika. Kwa nikawa nafundisha kule, wakati huo nalea vijana wa Augustiniani wale ambao wanataka kuwa mapadre.
Unalea vijana huko.
Kwa hiyo nimelea walau mwaka mmoja. Wakasema pamoja na kwamba nafundisha Jordan, lakini tunakuhitaji tena Dar es Salaam. Kwa hiyo nikarudi tena Dar es Salaam.
Ndiyo.
Niliporudi Dar es Salaam sasa nianzishe parokia Temboni, Mtakatifu Agustino Temboni.
Ndio Tembo.
Kwa hiyo nilianzisha parokia ile ambayo ilitangaziwa kwenye kanisa lile waliobomoa lilikuwa hapo.
Hapo lazama.
Alitangaza Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alilitangaza pale na kunitangaza paroko wa kwanza. Baadaye tukarudi tukaenda sasa Temboni, maana upande huu kwa ajili ya chakula cha mchana.
Parokia Temboni.
Kwa hiyo tukala pale, basi tukaanza parokia hiyo. Kwa pale nimekaa karibu miaka 6. Kwa mwaka 2015 walinihamisha. Maana nilikuwa na wakati huo ni paroko lakini naenda kufundisha Jordan.
Unafundisha na malezi ndo ikawa basi.
Malezi sasa siwezi, maana mlezi lazima akae kwenye nyumba ya malezi.
Akae wote pamoja muda wote.
Kwa hiyo nilikuwa naenda nafundisha narudi. Kwa hiyo nikienda wananipangia vipindi walau siku kadhaa hizi, nikizimaliza nirudi tena niendelee na kazi ya parokia.
Ndiyo.
Nimekaa hiyo kwa miaka hiyo, na mwaka 2015 wakasema bwana, usifundishe tena Jordan. Kwa hiyo wewe utahamia Mavurunza tena.
Tena.
Karudi tena Mavurunza kwa mara ya pili.
Ya pili.
Nilipokuja hapa tena wakasema kwa sababu ulikuwa paroko, wewe paroko msaidizi na mkuu wa jumuiya ya Mavurunza ambayo ilikuwa inachukua Temboni na hapa.
Na
Basi nimekaa hapa mwaka mmoja tu nikahamishwa tena. Sasa wewe inabidi ukaende ukae kaimu paroko parokia Mtakatifu Ambrosi Tagaste. Kwa hiyo nimeenda Tagaste nimekaa miezi 10. Wakasema narudi tena malezi kulea Morogoro.
Morogoro.
Nikaenda tena Morogoro kulea. Nimelea miaka 2 na nusu hivi.
Ndiyo.
Wakasema narudi tena Mavurunza kwa mara ya tatu.
Mavurunza.
Kwa hiyo nikarudi tena hapa, akasema sasa naenda kuwa paroko na mkuu wa jumuiya hii.
Wa jumuiya.
Kwa hiyo nimekuja hapa 2019.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimeendelea hivi mpaka yamenipata haya.
Yamekupata. Kwa hiyo yani unafanya utume wako miaka miwili, miezi, unahamishwa, unaenda huku mpaka sasa ili la kuwa askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam umekutia hapa hapa ambapo ndio sehemu yako ya kwanza ya utume.
Ndio. Hapa hapa ya utume.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Asante. Kwa hiyo ile siku ambayo baba askofu anatangaza kwamba, tuseme kabla tujaendelea huko, siku ambayo umepigiwa simu sasa umechaguliwa kuwa askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ulikuwa mazingira yapi? Kwa ofisini?
Ilikuwa Jumapili.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6. Wakati huo tulikuwa na sherehe za komunio hapa.
Ndio.
Na kwa sababu tukifanya hivi inakuwa parokia nzima, kuna vigango viwili. Sasa mimi nilibaki hapa.
Ndio.
Nimemaliza misa mbili, ya tatu ile ndio komunio. Nilipomaliza, kwa sababu nilizima simu zangu, nimemaliza misa kule niende chumbani niweze kufungua simu.
Simu.
Sasa wakati nafungua tu simu, simu iliyoingia ya kwanza kabisa ni simu ya Nuncio.
Ndio.
Mimi Nuncio naongea, ninakuomba ofisini saa 10:15 Jumapili.
Jumapili.
Ilikuwa Jumapili eh?
Na simu hapo umefungua saa ngapi?
Yaani ilikuwa saa 7.
Saa 7.
Hata chakula hapo hakikuenda sana. Kwa sasa sikuwa najua. Sasa Nuncio ananiita mimi, alafu ni Jumapili. Angekuwa anasema ni Jumatatu ningesema labda kuna kitu fulani. Sasa Jumapili ghafla, sasa kuna kitu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikasema tunakuja.